Kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imewafungia maisha wanafamilia wawili, mwenyekiti wa Kitayosce FC Yusuf Kitumbo na kocha mpira wa miguu Limboka Mwakingwe kwa kukutwa na hatia ya upangaji matokeo. Wawili hao walijihusisha na upangaji matokeo katika mechi ya ligi ya Championship kati ya Fountain Gate FC na Kitayosce FC iliyochezwa Aprili 29 mwaka huu mjini Gairo, Morogoro. Kamati ya maadili katika kikao chake kilichofanyika Mei 11 mwaka huu imewatia hatiani kwa kuzingatia ibara ya 73 kifungu cha 9b ya kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2021. Kitumbo kufika mbele ya kamati bila kutoa udhuru wowote wa maandishi ya kupokea wito, wakati Mwakingwe aliwasilisha utetezi wake kwa njia ya maandishi. Uamuzi kamili utatolewa kwa maandishi kwa pande husika katika mashauri hayo mawili. Haya ndo mambo ambayo yanaendelea TFF kwa ndugu Mwakingwe na Kitumbo. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za michezo na burudani. Ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.